Hivyo unaona mtani wako kesho anacheza na ligi ndio hiyo tayari imeanza kupamba moto.
Uzuri wa ligi kila mtu ashinde mechi zake. Uzuri wa ligi kila mtu ashinde mechi zake. Iwe kila bingwa, iwe shirikisho, iwe kwenye ligi, kila mtu anapambana kivyake. Mimi nimeshacheza mechi zangu mbili na pointi zangu 6 na magoli yangu 6. Basi na yeye aendelee. Zaidi hapo mimi sina maoni naye, lakini nilichomwombea afungwe kesho. Kwa nini nisipomwombea kufungwa Yanga mimi ubingwa napataje?
Kwa Yanga hii unaona kufungwa kweli na KMC?
Kwani KMC siko ligi kuu, iko ligi kuu. Kwani iko daraja la pili ile? Iko ligi kuu. Kiwango cha KMC na Yanga iko sawa.
Sema sasa.
Si utoto ligi kuu kaka. KMC iko ligi kuu. Sawa. NBC na Yanga yuko ligi kuu NBC. Kwa hiyo ni kiwango sawa. Kwa hiyo mimi ninachomwombea KMC ashinde mechi ya kesho. Wewe hutaki?
Yanga hii ambayo imetoka kushinda klabu bingwa juzi.
Kacheza na nani? Kacheza na nani?
Cheza na Asas.
Kacheza nchi gani? Kwa hiyo nikitaka mimi kwenda Chamazi mpaka niwe na passport niombe visa, ni nchi nyingine, sio Dar es Salaam wala sio Tanzania, si ndio? Niambieni. Mwandishi, Chamazi ni nchi nyingine, sio Tanzania, sio Dar es Salaam tena mpaka niwe na visa.
Unataka kusema kwamba Yanga alikuwa yuko nyumbani mechi.
Sasa mtu yuko nyumbani, mtu anamlipia ile timu ile sasa inakaa Magengeni, Chamazi iko loji, inakaa Mbagala Magengeni. Timu ya kusema kwamba Yanga anacheza klabu bingwa. Yanga klabu bingwa anacheza mechi inayokuja na kama atacheza na Al Merrikh ndio tutajua amecheza na timu kubwa. Atasafiri kwenda Libya akashinde, tutajua kwamba yuko vizuri. Wewe Chamazi unasema nimeshinda ugenini. Jamani, mbona mnakuwa mnatia dhambi mpira wetu?
Mabao mawili.
Akamfunga nani? Mimi na imani Yanga sisi kama Mtito atakaa namba 5, Kisugu akae namba 9, mimi nikae namba 6, Yanga watufungi.
Alhamdulillah.
Na mimi sina kueleza ukweli. Yanga mwaka huu ni mbovu. Nyinyi mnasema Simba mbovu, ina goli 6. Sasa Yanga ana goli ngapi?
Bado hajacheza lakini.
Asi mnasema kacheza kashinda ugenini? Kacheza na nani ugenini? Chamazi ugenini? Yanga ni mbovu. Yule striker wa Yanga Zinze, si ndio? Nafasi 10, 20 hana goli, wamemtoa nje. Yule ndugu yangu kutoka Zambia Msonda, nafasi 50 goli 1. Sasa striker huyo? Naambia striker mwingine wa Yanga nani? Yule aliyekuja mwenye yule nani mnamuita nani yule? Zwazwa, ni Zwazwa? Zwa. Kuna mmoja akaja na nywele kama katoka Kongo yule nani mnamuita nani mchezaji? Wachezaji wa Yanga mimi siwajui.
Kunkuni.
Si ndio huyo? Haya, yeye na golikipa, goli imepatikana. Yanga haina striker.
Unataka kusema kwamba Mayele wamkumbuke sana.
Yanga hawana striker. Nani? Na watachukua miaka mingi.
Kwa kama Mayele angekuwepo vipi?
Kuna Nonda Papi tangu aondoke striker wa namna hiyo ndio amepatikana Mayele. Mayele kaondoka ndio kachukua miaka tena mingine 50 au 60 kumpata striker mzuri kama yule. Yanga striker hawana. Haiwezekani kwenye klabu bingwa timu mbovu unainunulia chakula, unailipia loji, unainunulia chakula magengeni, bado unakwenda kuhangaika na goli 2.
Mzee Matita.
Yanga wabovu. Nyinyi kwenda chuki la Simba tu. Iandikeni Simba unavyotaka ubaya wake wote. Zungumzeni, lakini Simba ni nzuri, huwezi kuilinganisha na Yanga.
Sema Simba inawapa stress sana mashabiki, inacheza mpira ambao mpira kachumbari ambalo wamelizoea halionekani.
Yule inaweza Wapi?
Siku ya mechi ambazo zimeanza
Kama mechi gani? Hebu niambie mechi gani?
kule Morogoro.
Morogoro Simba kacheza vizuri, kashinda goli 4.
Ndugu yangu.
Ule ndio mpira wa Amerika Kusini blaza. Hata Brazil mpira wa pasi nyingi umeachana nao hauna faida. Sisi tunataka mpira wenye matokeo. Unachukua goli 4, Yanga achukua goli 3, Tanga. Kaja leo nani Morogoro Simba. Manungu kachukua mtu goli 4, Dar es Salaam Dodoma Jiji mtu kachukua goli 2. Unataka timu gani kwenye ubora namna hiyo? Unataka ubora gani zaidi hapo? Lakini nakwambia Yanga ni mbovu. Na mimi ya bebe haya. Yanga kila bingwa hayumo, itakuwa kama mwaka jana. Kwa timu hii niliona Chamazi, mnasema nje ya nchi. Sawa? Yanga kila bingwa hayumo.
Unasema anatolewa mapema.
Kama mwaka jana.
Anakwenda kufa Libya Yanga, anarudi zake hapa mpaka mwakani, safari hamna shirikisho tena. Ukipigwa mwakani. Yanga anarudi mwakani. Yo ya bebe asi niko hapa niko si mnakuja ndugu zangu. Njoo mnaambia Masatu wewe muongo. Yanga mbona kapenya kaendea group stage? Wewe njoo niambie mimi. Wale Hilal wamesajili wana watu wale wanaweza kufungwa na Simba tu katika Afrika hii.
Kwa Simba hii
Al Merrikh tangu miaka na miaka wa Sudani wanafungwa na Simba tu, sio Yanga. Nenda kaangalia Afrika Mashariki na Kati walikuwa na shiriki wale. Alafu angalia rekodi ya Yanga na watu wa Sudani ikoje. Mwaka jana sikatolewa na nani? Na Al Hilal. Au sio? Videnge. Safari kwenda kufa Sudani.
Nakwambia Yanga safari iko vizuri sana.
Wapi? Blaza kacheza na nani mpaka huyu mwandishi unahakikisha Yanga wako vizuri wamecheza na nani?
Si mashabiki.
Kacheza na Simba timu kubwa, Yanga kafungwa. Haya, timu gani nyingine ambayo unasema Yanga yuko vizuri sana kacheza? Ipi? Azam ndugu yake.
Mechi ya Mkwakwani umesahau?
Mkwakwani? Si Yanga kafa goli tatu.
Penalti tatu.
Eh?
Penalti tatu.
Ni nini? Basi tufute ubingwa wa Brazil wa Argentina. Wewe unasemaje? Ubingwa wa Argentina tuufute. Unajua tofautisheni kati ya fainali. Fainali ni kupata kitu. Yaani ukisikia fainali mwandishi, ujue ni kupata kitu. Kuna kitu iko mezani mnachogombea. Kwa hiyo haihitaji unavyotaka wewe, unachohitaji kwamba ni namna gani hii kile kitu mtu atapata. Timu inapataje kile kikombe? Kwa hiyo ni hesabu za mwalimu na wachezaji. Sasa kama mnasema penalty sio magoli, basi Argentina tuiondoe. Tumwambie Messi rudisha kombe chetu ya dunia. Wewe unalionaje hilo? Unalionaje hilo? Yanga kafa Tanga goli tatu. Mazingira sijui kama ni penalty nyinyi mnasema, lakini kafungwa. Hivi Yanga penalty ya kupiga? Ah, mwandishi, Yanga penalty Yanga kupiga?
Amepiga.
Wamepiga.
Imekuwaje? Imekuwaje?
Ali Salum. Golikipa.
Golikipa bora mwenye umri wa miaka 18 anacheza Simba Sports Club, kacheza klabu bingwa, kasimama na Raja yule. Nikwambia Salum ni bora kuliko Diallo, unasemaje?
Ah, Masatu.
Wakati Diallo anachukua uchezaji golikipa bora, Salum alikuwa hajaanza kukaa golini. Sasa hivi ukiambiwa uchague golikipa bora Tanzania, unamchagua nani? Tuseme mashindano yameisha sasa hivi, leo hii yameisha. Golikipa bora kati ya Diallo na Salum unachagua nani?
Mshale unamuondoa.
Eh?
Mdaka Mishale.
Mshale kafatanga. Kafatanga. Mimi nakupa mtihani sasa, tuchague Diarra na Ali Salum. Kwa kuchagua unachagua nani?
Bwana tumalizie, juzi tumemwona mzee wa saluti General Moses Phiri amerejea.
Kashapona.
Baada ya wanasimba kuwa na wasiwasi kidogo, kusemekana maneno kwamba jamaa hana kama hana furaha, juzi kaweka pale.
Unajua kuna kuwa na mtazamo wa kila mtu. Ili nataka nilizungumze kiufundi kidogo. Hakuna mtu anahitaji mafanikio kwenye timu zaidi ya mwalimu. Mwalimu ndo anakuwa na matamanio na ndoto ya mafanikio ya klabu anayoifundisha, kwa sababu ndio aliyopewa jukumu hilo. Hivi ni nani kati ya mashabiki na mwalimu anayeshinda na wachezaji? Ni nani? Ni nani? Mwalimu ndo anawajua wachezaji kwa sababu anashinda nao, analala nao wale. Sawa? Anajua huyu yuko fiti, huyu hayuko fiti, huyu ana matatizo fulani. Sasa Phiri aliumia. Watanzania wote wanajua kama Phiri aliumia. Sasa anarejea kidogo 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 kidogo, mwalimu sasa hatamwamini, atampa dakika 90. Au anaweza akalazimisha kwamba kwa kuwa ana faida dakika 15 anazoingia, tuweze kumpa. Kama akiona mwalimu ana faida dakika 5, acha muingize Phiri dakika 5 na faida tutapata. Lakini yeye ndio anashinda na wachezaji, anawajua nani yupo kwenye ubora, nani hayupo kwenye ubora, nani ana injury, nani hana injury. Kuna watu wengine wanaumia mazoezini, sisi hatujui, lakini mwalimu anajua kwa sababu anashinda nao wachezaji. Hakuna mtu ambaye anahitaji mafanikio makubwa zaidi ya mwalimu, kwa sababu kapewa ajira kwa malengo. Tunataka ubingwa wa ngao ya jamii, tunataka ubingwa NBC, tunataka nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hivi ni nani anayeteseka kati ya mashabiki na mwalimu? Anateseka nani? Yaani hapo ndio unataja anayeteseka zaidi ni nani? Mwalimu au mashabiki?
Mwalimu.
Mwalimu ndo anateseka. Utasemaje kwamba mchezaji hataki kumpanga kwa sababu tu anachuki naye? Inawezekana kweli? Mzee wa saluti kasharudi kwenye form, majeraha alishapona na yeye anaanza kusahau kama aliumia, akili yake anaanza kuweka mbele kufanyaje? Na atafunga magoli mengi sana mwaka huu. Mimi sina kwambia.
Zimekwisha.
Bwana mzee Masatu.
Naam.
Shukrani sana.